Kundi la mataifa 28 ya Magharibi ikiwemo Uingereza, Ufaransa na Kanada yameitaka Israel kusitisha mara moja vita vyake dhidi ya Gaza na kulaani kile ulichokiita mauaji yasiyo ya kibinadamu ya Wapalestina, wakiwamo mamia waliouawa karibu na maeneo ya kugawa misaada ya chakula. Mataifa hayo katika taarifa ya pamoja yamelaani kile ulichokiita utoaji wa misaada kwa matone kwa Wapalestina wa Gaza na kusema kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba zaidi ya raia 800 wameshauawa wakati wakitafuta misaada. Idadi kubwa ya waliouawa walikuwa karibu na vituo vya shirika la Gaza Humanitarian Foundation GHF, shirika ambalo Marekani na Israel walilipa jukumu la kusambaza misaada huko Gaza kutoka kwa mtandao uliokuwa unaongozwa na Umoja wa Mataifa. Mtindo wa utoaji wa misaada wa serikali ya Israel ni hatari, unaleta hali ya kutoeleweka na unawanyima wa Palestina wa Gaza utu wa kibinadamu, walisema mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo katika taarifa ya pamoja, na kuongeza kuwa mateso ya raia wa Gaza yamefikia kiwango kipya. Miongoni mwa mataifa yaliyojiunga na wito wa kusitisha vita ni manne kati ya matano ya ushirikiano wa kijasusi ya Five Eyes unaojumuisha pia Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema taarifa hiyo imetengwa na hali halisi na ingetoa ujumbe mbaya kwa Hamas. Taarifa hiyo imekosa kueleza shinikizo kwa Hamas na haioni jukumu la uwajibikaji wa Hamas kwa hali iliyopo, ilisema taarifa ya Israel. Waziri wa mambo ya nje ya Israel Gideon Saar baadaye amesema amezungumza na mwenzake wa Uingereza David Lammy hapo jana kuhusu masuala ya eneo hilo yakiwamo ya Gaza. Waziri huyo aliilaumu Hamas kwa mateso ya watu na kuendelea kwa vita. Naye balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee aliita taarifa hiyo kuwa ni ya kuchukiza na kusema kuwa kuilaumu Israel ni kutotumia akili, kwani Hamas inakataa kila pendekezo la kusitisha vita. Sehemu kubwa ya Gaza imeharibiwa na kuwa jangwa kufuatia zaidi ya miezi 21 ya vita vilivyoanza tarehe 7 Oktoba 2023 wakati wanamgambo wanaongozwa na Hamas walipovamia Israel na kuua watu 1200 na kuwachukua mateka 251 kurudi nao Gaza, kwa mujibu wa takwimu za Israel. Kampeni ya Israel huko Gaza imesababisha vifo vya zaidi ya watu 59,000 kwa mujibu wa mamlaka za afya za Gaza, huku vifo vipya vikiripotiwa jana Jumatatu wakati Israel ilipoanzisha mashambulizi mapya katikati mwa Gaza. Shirika la Gaza Humanitarian Foundation linatumia kampuni binafsi za usalama na usafirishaji kutoka Marekani kupeleka misaada Gaza na linapuuza mfumo unaoongozwa na Umoja wa Mataifa ambao Israel inadai kuwa umekuwa ukiruhusu Hamas kupora misaada inayokusudiwa kwa raia. Hamas imekuwa mara zote ikikanusha tuhuma hizo. Umoja wa Mataifa umelaani mtindo wa GHF na kuita kuwa si salama na ukiukaji wa viwango vya kutotoa upendeleo katika utoaji wa misaada ya kibinadamu, madai ambayo GSF hata hivyo imekuwa ikiyakanusha. Mataifa yaliyotoa taarifa hiyo yamesema Israel inakataa kutoa misaada muhimu ya kibinadamu na kuitaka iheshimu wajibu wake chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu. Mataifa hayo yametaka Israel kuondoa mara moja vizuizi vinavyokwamisha misaada na kuruhusu mashirika ya misaada pamoja na Umoja wa Mataifa kufanya kazi kwa usalama na ufanisi. Mataifa hayo 28 yameongeza kuwa yako tayari kuchukua hatua zaidi kuunga mkono kusitishwa kwa mapigano mara moja na njia ya kisiasa kuelekea usalama na amani wa Waisraeli na Wapalestina. Wakati huo huo, jana jeshi la Israel limeingia kwa mara ya kwanza katika maeneo ya kusini na mashariki mwa mji wa Deir al-Balah huko Gaza, maeneo ambayo vyanzo vya Israel vinasema jeshi linaamini kwamba mateka huenda wanashikiliwa katika eneo hilo. Eneo hilo limejaa Wapalestina waliopoteza makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miezi 21, ambapo mamia ya watu walikimbilia kuelekea magharibi na kusini baada ya Israel kutoa amri ya kuondoka, ikisema inalenga kuharibu miundombinu na uwezo wa kundi la wanamgambo la Hamas. Mashambulizi ya mizinga katika eneo hilo yalipiga nyumba na misikiti na kusababisha vifo vya angalau Wapalestina watatu na kuwajeruhi wengine kadhaa, kwa mujibu wa wahudumu wa afya wa eneo hilo. Maafisa wa Umoja wa Mataifa bado wapo Deir el-Balah na nyumba mbili za wageni za Umoja wa Mataifa zimeshambuliwa licha wahusika kupewa taarifa kuhusu maeneo ya makao ya Umoja wa Mataifa ambayo ni ya heshima na hayawezi kushambuliwa. Maeneo hayo kama ilivyo maeneo mengine ya kiraia lazima yalindwe bila kujali kama kuna amri ya kuondoka.
Alisema msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric. Shirika la Afya Duniani WHO limesema makazi ya wafanyakazi wake na ghala kuu la vifaa huko Deir al-Balah vilishambuliwa siku ya Jumatatu hapo jana. Wafanyakazi wawili wa WHO na wanafamilia wawili walikamatwa na jeshi la Israel, alisema mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, na kuongeza kuwa watatu waliachiliwa baadaye huku mmoja akiendelea kuzuiliwa. Ubalozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa mjini New York ulikataa kutoa maoni. Hii ni Msasa Media.